Minute, tell thank you, Jesus. We give you praise. The Bible says, enter into the gates of him with thanksgiving. Want to give him thanks, want to glorify him, want to say thank you, Lord, for this far. Thank you, Father, for bringing us. Thank you, Lord, for preserving us in the name of Jesus Christ. Somebody raise up your voice and begin to pray. Mazuprakatali brahada bashede bahataya Libra karabazika tola bayande Mazika magato zigede bakataya Rakato shelebanto zagadia barazo bada. Lord, we thank you. Lord, we give you praise. We thank you, Father, for this precious morning. We thank you, Lord, for the gift of life. We thank you, Father, for preserving us. Thank you, Lord, for making us even today in the name of Jesus Christ. Allah brakataya dabayada Ziparoza kataya mazika magadia Reka mazakata roza bragadia Razaparado Zagataya Mazika Magadia. Take less than 1 minute. Just speak to him. Just talk to him. Tell him, God, we thank you. We thank you even for the rains. We thank you, Lord, for the gift of life. We thank you for the blessings of our life in the name of Jesus Christ. Razakataya Dabazo Prakatalabayande Rimakarazo Parazakataya Parosa Katalibrahande Mazika Magadia Shalabagada Lepra Rosakataya Marosagadia. Even as we receive the servant of God, tell God that I'm ready to receive. I'm ready to hear from you. I'm ready to listen. May you prepare my heart. Mazikataya dosada bragadia Reparakataya dia soparade Rekaroshantalamagada Pazika mazolia barado shadabagada Rikano zakataya Lebarosakataya marikadabaya. The Lord, I refuse distractions. I refuse disturbance in the name of Jesus. Rabazeketela baganda Parosa katayadaba Riparosa kanda magadia Riparosa di bagada Resakala bagada. We thank you, Father. We give you praise and we worship you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Let's celebrate the Holy Spirit of God. Come on. Let's celebrate the Holy Spirit of God. Somebody. Amen and amen. Thank you so much. God bless you. Thank you so much, praise team. Let's appreciate this wonderful team. You know, this is a very powerful team, and we have just preserved you. We know we have not praised well. We are going to praise after the sermon. So get ready, prepare yourself, clear your throat to make sure that we are going to dance here. I'm ready to dance Oklo together with my brother because it's going to be fire here. Hallelujah. Amen. We are going to dance in an African way. Bwana asifiwe. So I want you to shake the hand of your neighbor and appreciate him or her for being here tonight, this morning. Yeah, tell him or her, thank you so much for turning up. Yeah, celebrate your neighbor because it's such a powerful moment to have you. Bwana asifiwe. Amen. Before we receive the minister of God for this service, I want to share my gratitude to our spiritual parent for this particular very precious platform to be here as youth and to have this service. And also for everyone who have joined us online, those who have been following us, those who are preparing to get to the service, we really appreciate you and give you the praises for being there. Praise the name of the living God. And every leader in the house feel appreciated in this place in the name of Jesus. Hallelujah. And of course, all my team, the youth, all of us that we have made this time to be successful, I appreciate you and I celebrate you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now, because you are going to hear in a brief, Mr. Larus is a man that I've been following too. You know, some of you, maybe you don't know, but I've been following you, sir, and I've been following your words keenly. They are words of wisdom, words full of information. Praise the name of the living God. You know, Bible says that my people are perishing because of lack of what? Lack of knowledge. And when we find a certain source of information, my friend, it's good that you dwell there. You continue to go deeper and to dig deeper. Praise the name of the living God. So it's such a privilege to have you here. For my fellows, on behalf of the entire team, we really thank you for committing. Thank you so much. You know, we are going to hear more. And he's a very brief man. He's not a man of talking many words, but Very brief with powerful words. Praise the name of the living God. Thank you so much. And because I have my pastor here, Pastor Edith, is going to bring our speaker this time, for the glory of God. So can we put our hands together for Pastor Edith as she comes to bring our speaker? Come on, you can do better than that one. Hallelujah. Welcome so much. God bless you. Amen.
Hallelujah. Hatutaki kuchelewesha mtumishi wa Mungu, my brother Mr. Larus. Nataka kwa nafasi hiyo na heshima hiyo, katika jina la Yesu, we celebrate the Lord this morning. Ninapoleta mtumishi wa Mungu na ili aweze kuleta moyo wa Bwana asubuhi ya leo. Weka hiyo mikono pamoja, celebrate the Lord this morning. Hallelujah. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mnaweza kaa chini. Kwa majina ni William Larus. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwanzo kabisa ningetaka kushukuru Bishop Kisotu kwa nafasi, the leadership of the church, mapasta, namuona Pastor Edith na wengine wote, nawashukuru asubuhi ya leo. Na masomo yetu ya leo ni tutaongelelea juu ya the beauty of living a purposeful life. Urembo wa kuishi maisha yenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na atanena nasi mchana wa leo. Na nafurahikia sana at least second service ya youth. I'm so much privileged kuwaongelesha, kuwapa neno la Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo la kufurahisha kuhusika na wale watu ambao wako na bidii kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mwimbaji akaimba akasema kwamba amenena mwenyewe, haleluya. Amenena mwenyewe, haleluya. Nitaishi niki tazama, ishi sasa, ukimtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya. Nitaishi nikitazama. Maisha yenye kusudi ni maisha ambaye mtu anajielewa. Maisha ambaye mtu anajijua. Maisha ambaye unajua nini unafanya, na maisha ambaye unajua ni kwa nini unafanya kile unafanya. Kuna watu ambao hata kanisani unakuja kanisa lakini haujui ni kwa nini umekuja kanisani. Wengine wanafanya kazi lakini unapata kwamba wanaamuka kila asubuhi, wanaenda kazini, jioni wanalala, asubuhi wanaamkia. Lakini unapata kwamba ile kusudi, yani kwa nini ninaamuka kila siku, watu wengi hawajiulizi. Na maisha ya kusudi ama a purposeful life sio maisha ya kuwa na pesa nyingi, ati wewe uko na uwezo, wewe uko na pesa nyingi. Ni maisha ambaye unafurahia. Ni maisha ambaye umetimilika. Ni maisha ambaye unapata kwamba unafurahia kile unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tano ambazo mara nyingi ni vyema kujiuliza. Ya kwanza ni kwa nini? Ya kwanza ni mimi ni nani? Identity. Ya pili, nimetoka wapi? Unajua kuna watu ambao wamezaliwa kwa mfano kama 2000, the year 2000. 1999 ulikuwa wapi? Na huko hapa kufanya nini? Your purpose. Na unaweza fanya nini? Your potential. Na unaenda wapi? Your destiny. Hizo vitu tano ni vitu ambazo mara mingi watu hawajiulizi, lakini ukiwa mtu ambaye unaweza fikiria maisha yako kwa level ama in a point of your life, mara nyingi unaweza jiuliza kati ya hizo swali tano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata kwamba hizo swali sio rahisi kwa sababu hatujajiumba. Kama wewe ama kuna watu ambao wametengeneza simu, wengine wakatengeneza zile bidhaa zote ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Wengi wanatengeneza na manual. Manual kwamba hii kifaa inafaa itumike namna hii. Wewe ukaumbwa na Mungu. Alipokuumba unapata kwamba kuna kusudi ya wewe kuwa hapa. Na kabla tujaendelea sana, nataka tu tuanze kusoma katika kitabu ya Psalms 139. Tuanze na 13. Tafanya 13 and 14. Psalms 139, NIV. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. Twende hiyo ingine. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yule ambaye alituumba na sisi ni kazi ya Mungu. Na kila mtu ako na kusudi. Kusudi ni kutekeleza jambo fulani. Kuna watu ambao wako mahali, wako duniani kucreate, kuunda vitu. Kuna ambao wako hapa duniani kuweza kuhifadhi vitu ama zile ambazo zishatengenezwa. Kuna ambao wako hapa kuleta mazingara mzuri kwa zile vitu ambazo zimetengenezwa kufanya kazi vizuri.
Kuna watu ambao wako kuleta mwelekeo. Kwa hivyo kila mtu ametengenezwa kitofauti. That is why ukiangalia kwamba hakuna mtu ako na fingerprint ambaye imefanana na mwingine. Wote ni tofauti. Na unaona na ukishajua hivyo utaanza kujiuliza kwamba kusudi yangu ni gani? What is my purpose? Na hiyo ni swali ambalo sio rahisi kujibu. Lakini tuangalie your potential. That is the direction. Your potential. Potential ni kile kitu ambayo unaweza fanya. Ni nini hasa ambaye unaweza fanya? Nimetaja zile vitu ambazo mtu anaweza fanya. Lakini wewe ni nini hasa? Kwa sababu unajua kuna watu ambao wanasema mimi sikuangi na talanta. Wakijua kwamba talanta ni kukimbia, talanta ni kufanya zile vitu ambazo unaweza fanya watu ya kuonekana. Lakini unasikiza ile kitu ambayo unaweza fanya. Na ni nini ambayo sana sana inaweza kukukasirisha ikifanywa? Kuna mtu ambaye akiona mtu ameumizwa, anasikia ile uchungu, anataka tu awe ni mtu ambaye ni mtetezi. Mwingine, such kind. Sasa hapo, lakini hapo sitaingia sana ya zile vitu za kukasirisha, lakini acha tuende kwa potential. Ni nini ambayo unaweza fanya? Kwa sababu Romans 12 pale Biblia inasema kwamba kila mtu amepewa gift yake. Kila mtu ana uwezo fulani. Na ninawa challenge youth. Naona wengi wenu mnaandika. Jisikize kabisa na uandike zile vitu ambazo unaweza fanya. Kwa sababu potential ni mbegu. It is a seed. Muumba wetu akatuumba tutekeleze na tuweze kuleta jibu duniani. Lakini lazima akupatie capacity, kile kitu ambacho utatumia. Na hiyo ndiyo potential. Na ndio itakuwezesha kumeet, kuwalk that purposeful life. Na unaweza angalia zile vitu ambazo unafanya ambazo ndio zile seeds ama mbegu, ukiziandika pale chini si haitoshi. Kwa sababu kikawaida unaweza kuwa na zile seeds ama mbegu, lakini usipopanda na upalilie haitakuwa mti. Na ukishapanda na upalilie na uweke vizuri na uprune vizuri, itakuwa na matunda mengi. Na potential ni kile kitu ambacho unaweza fanya lakini haujakifanya. Kwa hivyo inapokuwa unachuna zile matunda, basi haujaweza kupanda matunda zingine kupitia kuchukua mbegu zingine kupitia zile matunda na kupanda zingine. Kwa hivyo ama haujaweza kujua mbegu ingine ambayo uko nayo ambayo utapanda na uweze ku cultivate na ipate ikazaa matunda. Hatimaye utajipata kwamba unaishi maisha ambaye unafurahia.
A joyful, happy, peaceful life. That is a description of a life ambaye unatembea ama purposeful life. Sio pesa. Unaweza kuwa na pesa, lakini kama unafanya zile vitu ambayo inakufurahisha, then you are in that line kufanya zile vitu ambazo zinakufurahisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida inatokea wapi? Shida inatokea ukifanya zile vitu ambazo si haiko kwa laini yako. Shida inatokea wewe ni inatokea ile mbegu ya machungwa ikitaka kuwa mbegu ya muembe. Machungwa inaangalia muembe, inasema maembe huwa inazaa sana na inazaa mara mbili kwa msimu, nataka nikue muembe. Hapo ndio shida inatokea. Kwa hivyo once you know your line, your purpose, then utakuwa na information ambayo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kukatokea mtu ambaye huyu mtu ni swimmer, ni mpiga mbizi. Huyu mpiga mbizi akawa anafanya kazi katika hoteli moja reputable. Na wale watu ambao wanakuja wengi katika ile hoteli ni wale watu ambao ni wanabiashara, na hasa yule ambaye ali-identify nao ni wanabiashara ambao ni wa kuuza na kununua kondoo. Huyu mtu akaangalia akasema kwamba akapenda maisha ya wale watu ambao wauza kondoo, na akasema nitawacha hii kazi yangu ya ambaye haina pesa, niende ninunue kondoo, niuze nipate pesa, pia mimi nikuje niogelee na nijienjoy kama watu wengine. Akachukua loan. Alipochukua loan, kweli kabisa akaenda akanunua kondoo, na bahati yake siku hiyo akapata kondoo ambazo ni rahisi. Kanunua nyingi pale, na ikawa lazima aende auze katika soko ingine. Akaenda pale kwa ile soko na kondoo zake, lakini hiyo siku hizo kondoo zake hazikununuliwa. Mara mingi kwa masoko ya kondoo ama ng'ombe, zile ambazo hazijanunuliwa kuna watu ambao wanachunga. Sasa akalipa watu wakachunga, wakiongoja soko ambayo inakuja. Soko iliyofuata ilipofika pia akakuja, kajaribu kuuza kondoo zake. Hakuuza tena. Akauliza wenza ama yule mnunuzi kati ya wale wanunuzi akauliza kwamba ni kwa nini kondoo yangu watu wanunui? Akamwambia, unajua hizi kondoo kweli zinakaa kubwa, lakini mikia zao ndio kubwa, hazina kilo. Ndio unapata watu wanaangalia mikia wanajua tu hii haina kilo. Yule mtu akaenda hasara na hatimaye akarudi kwa biashara yake ile mahali pake ambapo alikuwa ameajiriwa. Kwa huzuni akaendelea na kazi yake. Alipoendelea na kazi yake, siku zikaenda.
Na teknolojia nayo ikaweza kubadilika. Hatimaye akaingia TikTok. Alipoingia TikTok aka sign up na kupost picha yake. Alipopost picha yake akapata likes 3. Lakini wenzake, anaona wenzake wanaimba, na kupata likes mingi pale, na pia yeye akaamua pia akasema kwamba nitaimba pia. Akaimba, lakini unapata alipoimba labda kwa bahati mbaya wale watu ambao wakulike hawakuongezeka. Akavunjika moyo. Siku zikaenda, akaweza kupost clips akiogelea, kwa sababu yule mtu ni mpiga mbizi, anaogelea pale. Hapo ndipo alianza kupata likes, na hiyo ikampatia motisha, akawa anaogelea akionyesha styles tofauti, na hatimaye akaanza kutafutwa. Watu pale nje ambao ni mashule wakamtafuta kuweza kufunza watoto pale shuleni, na yule mtu akafurahia sana, kwa sababu hiyo ndio kazi alisomea, ana talanta nayo, na hiyo kazi ndiyo ameizoea na anaenjoy kufanya. Na saizi anapata pesa kupitia ile kazi ambaye anafurahia kufanya. Na hiyo ndiyo inaitwa a purposeful life. A purposeful life. The beauty of living a purposeful life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, usikopi. Focus. Na Mungu atakubariki, na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa.
Let's celebrate him.